Mimi nafuatilia kusimamia maelekezo ya bosi wangu. Yeye huwa anasema ukimzungua mnafanyaje? Mnazinguana. Mzee, mimi mambo yangu ni mengine. Kwa hiyo mimi kwa sababu nataka bosi wangu kazi yake iende, mimi nitahakikisha kwamba nitatumia mbinu zote, tutashikana mashati, tutashikana kila pale ambapo patahitajika. Lengo ni kwamba mradi ufanyeje? Ukamilike. Lakini kingine tumefahamu kwamba na tunatambua kisheria inaruhusiwa mkandarasi kuwa na subcontractors. Subcontractors hawa ambao wanapewa hizi kazi za kuhakikisha kwamba mradi unakamilika, wengine hawalipwi kwa wakati, ambapo wanasababisha masubcontractor na wenyewe wanashindwa kulipa wafanyakazi wao kwa wakati. Hiyo ni changamoto ambayo hatutaki kuiona, kwa sababu hakuna changamoto katika mradi huu wa bilioni 171 wa flow ya pesa kutoka serikalini kwenda kwa main contractor. Kwa hiyo kama hakuna hiyo changamoto, hatutarajii main contractor awe na changamoto ya kufikisha pesa kuwalipa subcontractor wake ili na wao waweze kulipa wananchi wetu. Lakini jambo jingine ambalo ni la msingi sana, tumekubaliana leo kwamba pamoja na kuendelea kuyafanyia kazi maelekezo ya Mheshimiwa Waziri ya kuongeza manpower, ya kufanya kazi usiku na mchana, lakini kufanya mazingira mazuri ya wafanyakazi kuendelea na majukumu yao hapa ya utekelezaji wa mradi. Lakini jambo jingine, kuna masuala ya kisheria. Swala la NSSF ambalo watumishi wameligusia. Swala la NSSF ni swala la kisheria, ni takwa la kisheria la kuhakikisha kwamba tunafanya compliance na sheria ya nchi yetu pale panapotajwa kwamba unatakiwa ufanye 1, 2, 3. Kwa hiyo kutokana na maelezo hayo naelekeza watu wote subcontractors, contractors ambao wameajiri watumishi wao, na hili nitalichukua pia nitaliwasilisha ofisi ya Waziri Mkuu kwa Waziri wa Kazi, Ajira na watu wenye ulemavu, ili na wao waje walitupie jicho, kwa sababu sisi tunahitaji wananchi wetu wanapopata fursa za ajira hizi waweze kulipwa kwa wakati, na kulipwa kwao kwa wakati kunasababisha na kuchochea ukamilishaji wa mradi kwa wakati. Unapochelewesha kumlipa haki zake, na yeye anakuwa na changamoto mbili tatu, kwa sababu nyumbani ameacha mahitaji yanahitajika, amekuja kujitafutia, akikosa kila ambacho amejitafutia na amekifanyia kazi, maana yake kwamba inaweza kusababisha vimigomo baridi ambavyo vitakuwa na madhara makubwa sana katika maendeleo ya miradi yetu, jambo ambalo hatuko tayari kulisikia. Lakini pia tumekubaliana, nimemwelekeza mkandarasi ifikapo mwezi wa tatu kwenye intake kule tumekubaliana kuna structure 4 zote ziwe zimekamilika. Alikuwa ananiambia zitakuwa zimeanza kuonekana, nikamwambia hapana, hatuhitaji structure kuonekana, tunahitaji mradi kukamilika.